Hasa kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu uongozi wetu ulikuwa umeshatueleza kwamba malengo ya Yanga ni makundi, si ndio? Kwa hiyo sisi tutakapoenda uwanjani kucheza na Medeama, si ndio? Sisi tusiwe na mawazo sana ya kivile. Inawezekana viongozi
Mawazo ya kushinda yani msiwe nayo.
Yani matokeo kama yatatokea kwamba sio mazuri kwetu, si ndio? Tusiwe watu wa kufanyaje, wa kuchonga chonga midomo kama wenzetu. Tuisapoti timu yetu kwa sababu hata mwakani naye muda upo. Umesikia bwana? Lakini mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si ndio? Mungu anaweza akasaidia tukaifunga Medeama na fikra zikafanyaje, zikabadilika. Lakini endapo kama tutakwama, sio sisi tusio na mawazo. Lakini kuna neno moja ambalo ndugu waandishi inatakiwa ili lazima mulifikishe haswa hilo sasa.
Ambalo ni lipi?
Hawa washabiki wa Simba walipoona Yanga inatamba sana kwenye ligi ya ndani, wameona wafanye kichaka chao kikubwa cha kukimbilia ni robo fainali, kwamba wao ni wa kimataifa. Sio mazuri?
Kwamba kimataifa wana ubonda mwingi, yani kushinda ninyi.
Yani wao kila ukiwasikiliza, sisi ndo tunaiweza kimataifa, wakati kimataifa yenyewe ni robo. Si kama ile vizuri? Hiyo kimataifa yao ni robo. Na wameingia robo mara ngapi? Sijui mara tatu, mara nne. Sasa mimi nataka kuwaeleza hao wana Simba, ni aibu timu kama Simba kuingia robo mara nne bila kuingia nusu fainali mara nne. Hiyo kwanza wao wenyewe waione kwamba aibu kwao. Umeelewa vizuri hiyo? Nisikize vizuri dada yangu. Alafu hizo robo walizoingia wao walikuwa wanaingia wanakutana na timu zipi? Kwa sababu timu zao zote Simba wanapokutana nao katika hatua zote wanakuja kukutana na timu kubwa katika mazingira mazuri. Timu zote ni za huku kusini. Umesikia bwana? Ile timu waliomtoa Miquissone kule Msumbiji, timu zao Jwaneng, timu zao sijui nini hizo na robo yao sasa Na robo yao sasa inasaidiwa na timu zile kubwa zinavyofanyaje, zinawatengenezea wao matokeo ya kufanyaje, kuvuka.
Ipoje?
Haiwezekani upigwe goli 10 alafu nisikia, haiwezekani wewe ufungwe goli 10 alafu uingie robo finali ujisifu. Unaingia robo mfungo goli 10 unajisifu, maana yake wewe umeingia kibahati. Lakini mimi nikwambie, wamesema hapo miaka 25 Yanga haijaingia makundi, si ndio? Sasa mimi nakupa siri, fuatilia.
Nipe hiyo siri.
Ehe, fuatilia kwa makini. Simba katika hiyo miaka 25 Yanga inashindwa kwenda makundi. Kwanza waelewe katika hiyo miaka 25 Yanga sio kama kila mwaka alikuwa anashiriki kwanza. La kwanza, la pili, katika miaka 25 Yanga alikuwa anakutana na nani? Yanga alikuwa kuingia makundi lazima akutane na timu za Misri. Kwa miaka yote hiyo. Wewe fuatilia kwa makini. Lakini makundi ya wenzetu anakutana na Jwaneng na timu za kusini. Ile goli la Banuzi lile la penalty anatoa kule Misri. Tumetoa draw na Al Ahly. Ile ilikuwa ni tumfunge Al Ahly tuingie makundi. Hii inadhihirisha kwamba sisi makundi ilikuwa ni magumu kuingia kwa sababu hizo. Sio maana vizuri?
Timu mlizokuwa mnakutana nazo.
Simba wana bahati. Wewe ziangalie tu Simba inavyopangiwa hata mwaka huu. Hii robo finali yao, kundi lao sio kundi kuu, sio kundi gumu.
Kina Wydad wale, ASEC Mimosas.
Yes. Sasa Wydad pointi kapatia wapi?
Jwaneng Galaxy.
Simba amepatia wapi pointi? Yaani wale Wydad. Wydad wameenda, Simba ameenda kucheza na Wydad. Wydad imeshafungwa mechi hizo. Sio kama vizuri hiyo. Kwa hiyo hiyo ni bahati ya Simba kupangiwa makundi magumu. Na ndio maana wale wakifika robo wanaishia robo, kwa sababu wale wanakuwa wameshafanyaje? Wameingia kwa bahati. Mimi nitakupa siri moja. Robo final kwanza, Yanga ndio timu ya kwanza katika historia kushiriki kimataifa katika nchi hii. Yanga imeshiriki kimataifa, Simba ilibidi isubiri miaka 6 mbele. Sasa ninakupa robo finali za Yanga, nakupa hii moja tu. Sisi robo finali tumecheza na Asante Kotoko. Tumecheza mechi mbili nyumbani na ugenini draw. Tukabidi tuende kucheza Ethiopia. Nao tukatoa draw. Angalia ugumu wetu sisi tunaopata. Timu ikatolewa kwa shilingi ile. Yaani sisi ndio robo finali zote ni ngumu. Na ndio maana mimi nakwambia Yanga hii ikifika robo finali tu, mimi nakwambia ni mpaka finali.
Nini ambacho umekiona mpaka unasema kwamba mkifika robo finali mpaka finali?
Sasa wewe si umeona kwenye hii shirikisho? Mfano si kwenye shirikisho watu walisema tunatafuta robo finali kombe la shirikisho. Tulipoigusa robo finali tukafika mpaka finali.
Wanasema usikariri, rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa.
Timu ina kiwango hii, wewe mwenyewe si umeiona. Sisi ugumu wetu uko kwenye robo. Umesikia bana? Tukishashika robo hatutoweza kurudi nyuma kama Simba.
Simba robo mara tatu, robo mara nne, watu wanashangilia robo tu. Sasa Yanga robo imeingia mbili mapema kwenye nchi hii, Simba bado. Sasa mimi nikuulize swali, hawa wanasema wao wa kimataifa, si ndio? Si wameingia robo mara nne, wanajiita wa kimataifa, si tumeingia mara chache. Hivi mimi nikuulize swali, hivi mtu mwenye mke mmoja au wawili na wewe mwenye wake wanne, wewe mwenye mke mmoja utaambiwa wewe huna mke?
Au na, lakini sasa hapo mmezidiana hapo.
Tena sheria zingine za dini zinataka mke huyu. Kwa hiyo wasijione kwamba kuingia mara nne eti wao ndo wameizidi Yanga.
Yaani huyu mzee yuko sahihi.
Umesikia bwana
Kwa sababu gani ujue?
eh?
Ukifuatilia kwenye hatua ya makundi Yanga lazima apangiwe Waarabu wawili. Yaani toka mimi naanza kujua mpira, Yanga lazima awe na Waarabu wawili, lakini ndugu zetu Makolo wanakuaga na Mwarabu mmoja au Mwarabu asiwepo kabisa. Kundi lako litakuwa jepesi kama Mwarabu hayupo. Yaani wewe ni kundi na kwa jepesi mpaka fainali unaenda. Ila Yanga miaka yote Waarabu lazima wawili. Kwenye kundi lolote hatua hii ya klabu bingwa ukishakuwa na Waarabu wawili, kundi ni gumu. Yaani kundi lazima liwe gumu. Yuko sahihi sana mzee, nimemuelewa sana nini anamaanisha.
Hapa kwenye ligi
Ehe. Bwana, ligi kama ilivyoendelea tumempasua mtu goli 4 na hii inathibitisha kwamba 4-1, umenikumbusha 4-1.
4-1. Naweka rekodi sawa pia
Rekodi lazima zikae sawa. Kwa sababu gani? Nimeona Mtibwa wako bora kuliko wale ambao tumecheza nao tarehe 5. Kwa sababu gani? Tuliocheza nao tarehe 5 tumepiga goli 5. Kwa hiyo Mtibwa wako bora, wameshindwa.
kwamba Mtibwa ni bora kuliko Simba, manake
Mtibwa ni bora kuliko wale ambao tumecheza nao tarehe 5.
mtani wako Simba sasa ndio ulimfunga 5.
Huyo huyo kumbe Simba eh. Kwa hiyo yeye ni bora, yani ni bora Mtibwa kuliko wale ndugu zetu. Tumefunga goli 4 lakini watu tumewapasua goli 5. Sio kuwafunga tu bali tukawadhalilisha. Ushaona? Kwa hiyo Mtibwa ni bora kuliko Simba. Tunashukuru tumechukua pointi 3. Mechi inayokuja achana na mambo ya misomisondo. Sisi tushatoka kwenye UDJ. Simuona? Sisi Yes, umeona juzi tumetambulisha chuma kile.
Mpo kwenye ODJ ni. Lakini kwenye tabulele mpo.
Tumetambulisha kile chuma cha kusoma mchezo.
Subiri kwanza hapa hapa. Mpo kwenye misomisondo DJ, ila kwenye tabulele kwa msanii
Yule akuja kusherehesha amekuja kutoa nyimbo ya Injinia Mwamba. Ile nini Injinia Tabulele? La. Ile nani IJSM Tabulele? La. Sisi tushatoka kwenye mambo ya DJ sasa hivi. Hawa ndugu zetu tushatoka huko tayari.
hamjatoka mbali kumfuata DJ.
Hawa ndugu zetu sasa hivi wanatambulisha ma DJ. Sisi tushatoka huko sasa hivi tunatambulisha makocha wenye weledi duniani, watu ambao wanaweza kumsoma Aziz Ki, wanaweza kupiga mashuti mangapi. Ushaona? Kwa sababu thamani ya shuti la Aziz Ki analopiga ni kikosi kizima cha Simba. Yaani thamani ya shuti lile moja lile.
Acha bwana.
Thamani ya shuti analopiga Aziz Ki, shuti moja. Haijalishi golikipa amedaka, limetoka nje, limekuwa goli. Thamani ya lile shuti ndio kikosi kizima cha Simba. Goli analofunga Aziz Ki, goli analofunga Aziz Ki ndio thamani ya ligi yetu hii yote.
Mbona imekuwa hivyo sasa?
Mwamba anaitwa.
Haiwezekani bwana.
Kwa nini isiwezekane? Ni usajili ambao mpaka sasa hivi ni usajili wa Aziz Ki ni usajili bora Tanzania hii ambao haujatokea wa kuivunja.
Mbona kina Kipre wamefunga magoli mazuri tu?
Yaani hamna klabu ambayo itakuja kuvunja usajili wa Aziz Ki zaidi ya sisi Yanga wenyewe.
Kwa sababu gani?
Azizi alisababishia watu wakajifunika shuka nusu, wakawa wanachungulia kweli kweli saa 9.
Nani huyo?
Kwa hiyo tuliwaeka watu macho, yani wakawa wamekosa usingizi, kwa sababu walitokea watu wa michongo, walitokea waandishi wa michongo wakasema kabisa Yanga. Kwa hiyo wakawa wamelala shuka wamejifunika, lakini jicho moja anachungulia. Kweli Azizi huyo hapo. Thamani ya Azizi, kusanya wote unaojua wewe, kina Chama 200, umeona, kina Baleke 700, ushaona, akina Mzamiru wale 800, kwa sababu kitu anachokifanya Mzamiru sasa hivi anatumwa kacheze kama Aucho. Sasa
Ndio anavyoambiwa.
Mzamiru anaambiwa kache, subiri.
Mzamiru fundi sana na yeye.
Yaani wakishakaa kule, ujue kitu walichokosea ndugu zetu, wamemleta Bongozozo.
Kiungo punda.
Yaani yule kocha yule ni Bongozozo, sema amevaa kinyago.
Ukimaanisha nini?
Bongozozo yule hata Krismasi afiki.
Kwamba
Yule Bongozozo Krismasi afiki. Nakwambieni mapema kwa sababu kwenye mechi 9 ndo amekuja kushinda jana.
ukimaanisha nini?
Ushaona? Kwa kuna tofauti kabisa, mechi 9 unakuja kushinda jana alafu unashangilia. Ukiona Boko amefunga, basi ujue dirisha la usajili na karibia kufunguliwa.
Kwamba
Anamshawishi Mo.
ili
Endelee kubaki. Wewe shabiki wa Simba sasa hivi atakubali alete striker ambaye hajulikani. Wewe Boko anafunga bwana, unamleta striker wa nini? Sisi tuna fly, tuna enjoy. Unajua mashabiki wa Yanga sasa hivi ukifuatilia uongozi wa Yanga, hata kwenye media tukikaa, yaani tuna relax, tunaongea, tutoki mishipa ya shingo kama ndugu yetu. Tunawaleta hapa kina ma DJ. DJ anatusika nini kwenye dakika 90?
kina nani anasema hivyo tena?
Watu wanaleta leta DJ, leta DJ. DJ
Goma linaanza, unaambiwa wazee wa makoti pale.
Tarehe 8 mwezi wa 4, balaa lililotokea tarehe 5. Balaa lililotokea tarehe 5 linakuja mara mbili. Acha waendelee kuleta ma DJ.
Zile 5.
Acha waendelee kuleta ma DJ. Sisi ndio Young Africans. Tumejipanga kwenye ligi kuu, tutabeba mpaka 2038. Yaani si mpaka tuamue, tuwachagulie, tuwape funika kombe mwanalamu apite au Mapinduzi. Sisi ndio tutaamua. Klabu bingwa sisi tunatoboa. Tunaenda kuwapiga wale Medeama, wanakuja wale Buza FC, tunawapiga mje, yani tutawapasua wale Buza FC.
Buza ndo akina nani?
Wale Bezidadi sijui wale si wale.
Wapiga tatu mtungi kule.
Wameweka kile kirefu wanaitwa Buza FC. Kwa hiyo wakitua ardhi ya Mama Samia, uwanja ambao Mama Samia ameweka bilioni 31 kwa ajili ya marekebisho, sisi tunampasua. Tunashinda kwa kishindo, na sio kushinda tu kuchukua pointi 3, bali tunaenda kuwadhalilisha kama tulivyowadhalilisha wale ndugu zetu wale 5. Sina mambo mengi. Tunaenda robo finali sisi kwa kishindo. Tunawapasua wale, tunawagaragaza. Al Ahly tunaenda kumpasua nyumbani kwake, ulimi kama huu socks ya refa pale pale kwao pale. Sijui Mohamed wa tano sio atatupeleka. Yaani wala hata tukacheze Bunju wale Al Ahly waje, tukacheze Bunju. Wale Al Ahly wacheze 22.
Simba Arena.
Yaani wale Al Ahly wacheze 22 tukacheze Bunju.
Ninyi 11.
Wao wacheze 22. Sisi 11. Sisi tunacheza 8. Diarra na namba 8. Hiyo mechi.
Golini.
Golini, yani hilo goli na kwa wazi wale Al Ahly wale nyumbani kwao.
Golikipa siku hiyo.
Hiyo siku goli, yani goli inabaki jeupe. Yule Pestao anatafanywa sababu dakika 20 tu. Hamna mchezaji mmoja.
Wanamtoa.
Yanga hii nyinyi mtaona tunaenda kumzalisha pale pale nyumbani, pale pale nyumbani kwake Al Ahly. Tunaenda kuchukua point 3. Tunazifumbata point 3 za Buza Dadi, tunazifumbata point 3 za Medeama, sijui Medeama wanajiita. Tunaenda kuzichukua zile wale Al Ahly waliopotea njia, tunakuwa na 9. 9 kujumlisha na hizi 2, hakuna mtu akutufikia, labda mpaka asimame hata na ngazi atufikii. Nimemaliza.
Sawa, kila la heri.